Hello, it's your boy Bwana Mjeshi. Karibu tena kwenye Stay Safe ya Timamu TV. Lakini leo kidogo siko vizuri, tumbo bwana leo lina nguruma.
Pole sana. Shida inaweza ikawa nini? Labda unaweza.
Sijajua mavyakula haya labda sijajua.
Unanawaje mikono?
Rahisi dokta. Nachukua sabuni naenda bombani nafungulia bomba na nawa, nikimaliza nafunga naenda zangu kula.
Sasa hivi unajua kwamba unaweza ukanawa kwa sabuni na bado ukabeba bakteria?
Ah, hiyo haiwezekani.
Unapokuwa unaenda kunawa mikono, sawa, mikono yako inakuwa michafu na ina bakteria wengi sana.
Ndio. Ndio.
Unapoenda kufungulia bomba, wale bakteria wanabaki katika sehemu ya bomba.
Kwenye koki pale.
Ndio. Sasa unapomaliza kunawa, unafunga bomba kwa mkono wako wa kulia. Wale bakteria uliokuwa nao unawachukua tena ulipokuwa umewaweka pale wakati unanawa mikono. Na hapo sasa unapoenda kula, unakula bakteria wale wale ambao mikono yako wakati iko michafu.
Iko michafu. Yaani kwa maana hiyo ni kama nimetoka na bakteria afu nikawapaki mahali.
Yeah.
Nikanawa, nilipomaliza nikawachukua tena.
Yeah.
Bana.
Na ndio maana sasa unaanza kupata madhara ya tumbo wakati ulinawa mikono.
Aha. Bana umeiona hivyo? Ni wachache sana ambao tunakumbuka kufunga bomba na mkono wa kushoto. Wengi tukimaliza kunawa tunafunga na mkono huo kisha tunaenda kula. Kwa hiyo ni sasa ulikuwa umeweka pause. Picha la kutisha umeliweka pause afu unachukua unaliendeleza. Namna hiyo ndio maana matumbo yetu bado yanaenda kuuma. Okay, jina langu ni Bwana Mjeshi, niko na Dr.
Sizya.
Sizya. Tukutane tena kwenye Stay Safe ya Timamu TV siku nyingine tena. Bye.